Kwa wewe ambao unafanya application ya mkopo wa HESLB 2026 2027 kwa upande wa bachelor degree, tuangalie guidelines ambazo zimeweza kutolewa pamoja na criteria kwa mwaka huu wa 2026 2027, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kwa hakikisha unaisoma hii guidelines kabla hujaanza kufanya application yako. Hakikisha umesoma na kuielewa kabla hujaanza kufanya application. Application imefunguliwa tarehe 19 Juni 2026 na deadline ni tarehe 31 Agosti 2026. Cha kwanza, hakikisha wewe ni Mtanzania ambao hujazidi miaka 35 wakati unafanya application, lakini application yako lazima uikamilishe kupitia mfumo wa online application system, na hakikisha wewe sio beneficiary au hauna sponsor yoyote wakati unaomba mkopo. Okay. Document ambazo unatakiwa kuwa nazo ni birth certificate verification code ambazo imekuwa approved by RITA au ZCRA. Lakini kwa mwanafunzi ambaye ni mzazi wake ni deceased, provide certificate verification code verified by RITA. Social support beneficiaries number from TASAF to provide the applicant. Orphanage center form to provide financial and social assistance from childhood to level being admitted into tertiary education institution. A letter from RITA or ZCSRA to validate applicant birth information and parent death information abroad. Kwa hakikisha umeisoma hii kabla hujaanza kufanya maombi yoyote. Na education and science subject: physics, chemistry, biology, mathematics, information and communication technology, ICT, and technical and vocational training. Hii ni cluster 1 programs. Cluster 2 ni health science, Doctor of Medicine, dental surgery, veterinary medicine, pharmacy, nursing, midwife, prosthetic and orthotic, physiotherapy, biomedicine, biotechnology and laboratory science, radiotherapy technology. Alafu ni engineering science, petroleum geology, petroleum chemistry, oil and gas, ICT and programming, information system management, actual and data science, agriculture, forestry, animal science and production management, Bachelor of Arts in Kiswahili. Cluster 2 ni basic science, lakini pia kuna land and valuation science. Cluster 3 ni human business management and social science. Hakikisha umeisoma hii kabla ya kuanza kufanya application. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Lakini pia join katika grupu letu la WhatsApp ili kuweza kupata PDF hii, na wakati huo kama unahitaji msaada wote kufanyia application, usisite kutucheki WhatsApp, namba nimekuwekea katika description ya video hii. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.